Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Karibuni watazamaji wetu wa kipindi cha Amka na Badilika kutoka Afrika Mashariki. Kwa namna ya pekee napenda sana kukukaribisha wewe mtazamaji wetu uliyepo hapo Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa mara nyingine TBC1 inakuletea kipindi hiki cha Amka na Badilika ambacho ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoikabili jamii yenye changamoto kubwa sana, lakini pia huku ikileta ufumbuzi wa changamoto hizo mezani. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi kinachokuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 usiku hadi saa 4 na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana. Ni takribani kipindi cha saa moja. Katika kipindi hiki, ndugu mtazamaji, na hasa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vingine, bila shaka utagundua kwamba umekuwa ukielimika na kuhamasishwa katika mambo mengi yanayokuhusu wewe binafsi, familia yako, jamii yako na hatimaye taifa kwa ujumla. Ni kipindi pia ambacho kimejikita kukubadilisha wewe fikra zako, mtazamo wako katika mambo mbalimbali, ili hatimaye kwa faida yako wewe binafsi na watu wengine, sote tuweze kubadilika na kuchukua hatua stahiki ili kuweza kutatua matatizo yanayotukabili. Na bila shaka siku hii ya leo kuna mada maalum ambayo tumewaandalia, na hilo ningependa kulizungumza kwa ufupi kabla ya kueleza mambo ya ziada na kueleza mgeni gani ambayo tunayo kwa siku hii ya leo katika studio. Bila ya shaka, ndugu mtazamaji, umekuwa ukishuhudia kwamba katika dunia yetu hii, katika jamii yetu, katika ndugu jamaa na marafiki, kuna watu wa namna tofauti. Kuna wengine ambao wana mafanikio makubwa ya namna mbalimbali, na kuna wengine ambao kwa sababu mbalimbali hawajafanikiwa katika maisha yao au katika vitu fulani ambavyo walikuwa wanatarajia vitaenda sawa. Lakini vile vile, ndugu mtazamaji, kuna wengine ambao wamekata tamaa katika maisha yao, wakifikiri kwamba hakuna jinsi yoyote wanaweza wakajikwamua na kufanikiwa katika maisha yao. Je, yawezekana wewe ukawa umekata tamaa? Tuko wengi, Watanzania wengi, takribani milioni 45. Na kama tulivyozungumza katika vipindi vingine, kutokana na baadhi ya takwimu, takribani asilimia 28 ya Watanzania wanaishi katika lindi la umaskini. Je, inawezekana hao asilimia 28 wasijikwamue katika jitihada zao za kimaisha na kuwa na maisha yenye mafanikio? Je, inawezekana kwamba kijana ambaye alizaliwa katika familia ya kimaskini kabisa, baba maskini, Mama maskini, ndugu maskini, jamaa maskini, kwamba huyu kijana ataendelea kukua katika hali ambayo na yeye atakuwa maskini kabisa bila kufanikiwa? Na kama siyo hivyo, ni vipi? Ni namna gani huyu kijana anaweza akajikwamua kutoka katika lindi la umaskini? Je, ni kitu gani kinachosababisha mtu mmoja awe maskini na mwingine asiwe maskini? Je, ni mitaji? Je, ni fedha? Je, ni mali walizonazo? Na vipi wale ambao wamefanikiwa katika maisha yao lakini mwanzoni hawakuwa na kitu chochote na hawakuwezeshwa kimitaji? Walifanya nini? Ninayo furaha leo hii katika studio kumkaribisha mgeni wetu ambaye anajulikana kwa jina la Felix Maganjila. Karibu sana Bwana Felix.
Asante sana Mr. Msimbe.
Nashukuru sana kuwa na wewe hapa studio.
Na mimi nashukuru sana kukaribishwa kuja kuongea na nyinyi hapa.
Naam.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, moja kwa moja ni wakaribishe sasa katika mada yetu ya leo ambayo bila shaka tutakuwa tukizungumzia mitazamo tofauti ya kifikra, mitazamo na mielekeo ya fikra zetu. Hicho ndo kitu kikubwa kinachoweza kusababisha ama uwe na maendeleo, mabadiliko katika maisha yako au ubaki hapo hapo. Na kwa hili ningependa sasa kwa heshima na taadhima kumuomba Bwana Felix Maganjila aweze akajitambulisha kwa undani zaidi. Karibu sana Bwana Felix.
Asante sana Mr. Msimbe, kama ulivyosema, mimi naitwa Felix Maganjila, ni mwezeshaji na mshauri kwa wafanyabiashara ndogo na za kati, na nimekuwa nikifanya hizo shughuli kwa muda mrefu, nikiwa nimetoa ushauri pamoja na mafunzo mbalimbali kwa wafanyabiashara.
Ndiyo. Nashukuru sana Bwana Felix. Nimekufahamu takribani kama miaka 5 na nimeshuhudia kazi yako nzuri ukizunguka kila mahali katika nchi hii. Leo uko Dodoma, mara Dar es Salaam, mara Mwanza, ukijaribu kwa jinsi unavyoweza wewe kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati hasa katika mafunzo na kuwasaidia namna gani wanaweza wakaboresha biashara zao, lakini hata maendeleo yao wao binafsi.
Asante sana.
Nashukuru sana Bwana Felix kwamba leo tumekuwa na bahati kubwa kuwa na wewe hapa studio.
Asante sana, nami nashukuru pia.
Naam. Sasa Bwana Felix, bila shaka umesikiliza utangulizi wa hii mada. Ni nini hasa tunapozungumza juu ya haya mambo ya fikra au mitazamo?
Ndio. Ndio.
Kwa lugha ya kigeni wanasema attitude, na hata wengine wao wanasema bwana huyu bwana attitude yake sio nzuri. Katika kila jambo anakuwa ni tofauti, hata kama zuri, au wengine hata kama baya.
Ndio.
Ni nini hasa hii? Ni nini hii mitazamo, sijui fikra? Ni nini hasa katika lugha nyepesi? Karibu sana.
Mr. Msimbe, inabidi ufahamu kwamba, nafikiri unafahamu kwamba katika maisha kila kitu hutengenezwa mara mbili.
Naam. Una maana gani bwana?
Na maana hivi, cha kwanza kabisa unatengeneza kitu kwenye kichwa, halafu ndo kinatokea.
Ehe. Kitu kabla hakijatokea lazima kianze katika fikra au katika mawazo ya mtu.
Yes.
Kwa hiyo kinapokuja kutokea ni kwamba kinakuwa tayari kilikuwa kimeshapangwa tayari.
Lazima kianze kwenye kichwa. Kilikuwa kimepangwa, halafu unafanya matendo, halafu yale matendo yanakupa matokeo, ndio unaweza kupata vitu.
Okay. Nimekusoma.
Aha, sasa na mafanikio ni hivyo hivyo. Nayo pia kwanza kabisa huanza kwenye kichwa, halafu yale mafanikio ukifanya matendo yanakuja kutokea katika hali ya maisha kawaida.
Okay.
Sasa naomba tuangalie huu mtazamo na matokeo yake katika maisha, mafanikio ya kila mtu. Ya mtazamo kwanza, maana yake ni kwamba ile hali ya mtu kukubali wazo, kukubali kuwa ni la kweli. Lakini wewe una hilo wazo unaweza kuwa unakubali kama ni la kweli na mwingine akakubali akawa ana mtazamo wake tofauti, lakini ni kweli kwake. Hasa sasa ndio maana mtazamo tunakuwa tunazungumzia namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia hii mitazamo ambayo bila shaka umesema kwamba kabla kitu hakijatokea kinaanza ndani ya kichwa cha mtu. Lakini mara nyingi jambo lolote linapotokea au kitu chochote kinapotokea, mara nyingi huwa kinaleta ukinzani. Kuna mmoja anaweza akaliangalia katika namna nzuri, mwingine anaweza akaliangalia katika namna isiyo sawa. Ni nini kinakuwa kinaendelea katika haya?
Ndugu Msimbe, kuhusu mitazamo kuna aina kubwa mbili za mitazamo. Kuna mitazamo ambayo ni chanya, na mtu anapokuwa na mtazamo ambao ni chanya unamsaidia sana kuendelea kupata mafanikio.
Okay.
Na mtazamo mwingine ni wa hasi. Na ukiwa na mtazamo wa hasi, basi matokeo yake ni kwamba vigumu sana wewe kuweza kupata mafanikio.
Hii ndo ambayo wenzetu kwa lugha ya kigeni wanasema kuna positive thought au positive attitude na negative thought au negative attitude.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Okay?
Ndio.
Tunakupata, endelea.
Sasa hii mitazamo utakuta mara nyingi watu wanapokuwa na mitazamo ya chanya, mara nyingi mambo yao yanakuwa yanaenda vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Haijalishi kwamba kama ni mambo ya kibiashara, mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii. Na wale mara nyingi watu ambao tunaona wanakuwa na mitazamo ya hasi wanakuwa katika nyanja zao tofauti tofauti yanakuwa yanapata matatizo.
Okay.
Sasa labda unaweza kuwa unajiuliza kwamba hii mitazamo inatoka wapi?
Okay.
Inaanzia wapi?
Asante Bwana Felix, lakini kabla tujaendelea, labda kwa faida ya mtazamaji wetu na kwa lugha ambayo ni nyepesi kabisa, tunapozungumzia mtazamo chanya, halafu hapo hapo kuna mtazamo hasi, tofauti yake nini au ni vitu gani hivi, ili anayetutazama aweze kufuatilia kwa namna ambayo ni rahisi zaidi.
Okay. Tunapozungumzia mtazamo chanya, tuchukulie mfano. Kwa mfano unataka kufanya kitu cha kuletea maendeleo.
Sawa.
Kwenye kichwa chako unakuwa unasema hichi kitu mimi naweza nikakifanya.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unapokuwa unasema kwamba hichi kitu unaweza kukifanya, chance kubwa ni kwamba unaweza kufanya matendo ya kupelekea uweze kufanya hicho kitu na kukuletea mambo mazuri ya mafanikio.
Okay. Sawa.
Lakini pia kuna mtu mwingine katika kile kitu kile kile ukimwambia anaweza kusema bwana mimi hichi kitu sikiwezi.
Okay.
Mwambie bwana fanya fanya hivi fanya hivi, naambia bwana mimi sina hichi sina hichi sina hichi siwezi kufanya hichi kitu.
Anatafuta sababu.
Anatafuta sababu. Na bahati nzuri ubongo ni mzuri sana kwa kutafuta sababu ya kufanya wewe usiweze kufanya kitu kuliko kukupa sababu ya wewe kuweza kufanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa inatokea namna hiyo. Sasa unapokuwa na, ndio maana tunasema hapa, unapokuwa na mtazamo hasi inakupelekea kwamba yani wewe kama inakuwa inakukatisha tamaa, inakuvuta chini. Alafu baadaye unakuwa una relax.
Okay.
Unapumzika, unasema mimi siwezi kufanya, na unajipa sababu nyingi zinakuridhisha. Yeah, kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo.
Okay. Sasa kama ni hivyo basi tunayo shughuli kubwa na hii mitazamo Bwana Felix, chanzo chake ni nini? Kwa nini huyu mmoja awe na mtazamo ambao ni hasi, huyu mwingine awe ni negative, na binadamu wote tunaambiwa ni sawa? Akili yangu mimi na akili yako wewe zilivyoumbwa zote zinafanana. Kwa nini huyu awe na mawazo ambayo ni hasi, eh? Au mtazamo ambao ni hasi, na huyu mwingine awe na mtazamo ambao ni chanya? Ni vitu gani vinasababisha ikawa hivi, na sosi yake ni nini hasa, au chanzo chake ni nini hasa?
Yeah. Mitazamo chanzo chake sana kikubwa ni mtu vitu anapokuwa anavyojifunza anapokuwa anakuwa.
Anapokuwa mdogo,
Anapokuwa mdogo, anapokuwa amezaliwa na kuwa mpaka wanasema wataalamu wanasema mpaka miaka 7. Sasa vitu anavyoona, vitu anavyovisikia, vitu ambavyo vinamtokea katika maisha, hasa vile vitu vinampelekea yeye kuwa na imani, kuamini kwa njia fulani. Kwa mfano, mtoto anakuwa anataka kufanya kitu fulani, mama akaja akamwambia usifanye hicho. Kwa hiyo kile kinaenda kwamba nisifanye, kinakaa kwenye kichwa. Au hicho siwezi, huwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo anakaa anaambia kumbe mimi siwezi. Sijui kama unaelewa. Sasa anapokuwa anakuwa, ikitokea kitu cha kutaka kufanya ye mwenyewe bila kujua, yale maneno aliyokuwa amelishwa na mtu ambaye alikuwa anamwangalia yanaanza kufanya kazi ye mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo anakuwa kama inamzuia asiweze kufanya kitu. Na sasa kinachotokea ni kwamba watu mara nyingi wanakuwa hawafahamu.
Okay.
Kwa mfano sasa ikitokea kwamba Yale maneno yalikuja yakaingia ndani kabisa kwenye kichwa chako, umeshakuwa mtu mzima sasa. Sasa unataka kufanya kitu kuweza kusonga mbele, lakini ubongo unakataa.
Kumbe ulishalishwa toka huko nyuma kwamba bwana wewe huwezi.
Ushalishwa, ushalishwa, wewe huwezi. Na mbaya zaidi, unaweza wewe kwa mfano ukakaa, ushakuwa mtu mzima, unakaa na mwenzako, unamwambia kitu bwana, unamwambia mnapanga kitu kabisa kwamba hichi ukifanya hichi, ukifanya hichi, ukifanya hichi kinatokea. Ukitoka pale una moto tayari, ushasema bwana, mimi kitu naweza kukifanya hichi. Ukienda kutaka kufanya, ghafla unajikuta unaanza tena kupata visingizio, uwezi.
Huwezi.
Sasa kinachotokea nini? Ni kama nilivyokuwa nimesema, huu ubongo wa mbele sasa wenyewe unataka kufanya, uko sawa, lakini wa nyuma ambao ule unafanya mambo unasababisha uweze kufanya vitu vyako automatic, unakwambia hapana. Kwa hiyo vinakuwa havikubaliani. Na sasa ukitaka vifanye kazi kwa pamoja, lazima huu ubongo wa mbele na huu wa huku nyuma vikubaliane, ndio mtu unaweza kuona anafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Nimekusoma. Sasa Bwana Felix, ina maana kwamba kama mtu akizaliwa katika mazingira ambayo amelelewa, walezi au wazazi wakiwa na mitazamo ambayo ni hasi, na akawa anamlisha vile vitu ambavyo ni hasi, kwamba wewe huwezi, wewe uko hivi, hufai na matatizo, ina maana huyu mtu atakapokuwa mkubwa hana nafasi yoyote ya kuweza kubadilika na kufanya mambo ambayo ni mazuri kabisa.
Okay, asante sana. Hapana, huyu mtu kama akiwa anakuwa akalishwa vitu ambavyo viko hasi, anaweza vitu viwili vinaweza vikatokea katika maisha yake kumfanya afanikiwe. Cha kwanza, anapokuwa mdogo, anaweza kila kitu anachoambiwa akawa anawapinga wale watu ambao wanamwambia, kama ni wazazi wanamwambia hapana, hapana. Yaani anakaa mwenyewe anakaa anasema hapana, wazazi wanavyosema sio sahihi, mimi nitafanya tofauti. Kwa mfano, mtoto anaweza kuwa amezaliwa katika dimbwi la umaskini. Sasa akikaa akiangalia anasema mimi nikiwa mkubwa haya maisha siwezi kuishi.
Lakini huyu mtoto amezaliwa mdogo toka kitambaa na amekuwa akiambiwa hiki huwezi, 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 huwezi mpaka
Ndo maana nakwambiaje, mtoto anapokuwa mdogo akikataa kile anacholishwa akiwa mdogo kwenye ubongo wake kinaenda hakitengenezeki kile, kinakuwa kitu kingine. Yaani akisema akikataa, ina maana kama akisema ile swala kwamba siwezi, ubongo yeye mwenyewe akiwa mdogo akisema bwana hapana mimi nitaweza, kwenye ubongo kitu kinakaa kinasema naweza. Kwa hiyo hata atakapokuwa mkubwa unaweza ukashangaa katika familia wako labda watu watatu, wanne, watano, yeye akawa akatokea mtu tofauti kabisa na familia yake au watu kutoka sehemu fulani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo
Lakini hiyo inaweza ikatokea katika umri mdogo kabisa, kwa sababu ulizungumza toka mtoto anapozaliwa. Na huyu mtoto anapokuwa mwaka mmoja anamtegemea mama, miwili, mitatu, hivyo hivyo inaendelea mpaka labda unakuta mtoto amefika mpaka la saba hapa. Mara nyingi wanakuwa chini ya uangalizi wa karibu sana wa mama na wanakuwa watiifu sana wakisikiliza kila kitu. Sasa ni wakati gani anaweza akakataa akasema mimi hapana?
mtoto anapokuwa anakuwa anaweza kuona mazingira ya nyumbani akalinganisha na mazingira ya watu wengine, au akaangalia mazingira kwenye television akasema hapana, haya mazingira mimi ndio ninayotaka. Akiwa mtoto mdogo, hata watoto wadogo wanajua vitu vizuri na vitu vibaya. Wanafahamu hicho. Sasa akishasema hichi ndio ninachotaka, na unaweza kumuuliza kumwambia wewe unataka ukiwa mkubwa unataka kuwa kama nani? Mimi labda nataka kuwa mtu fulani, au mimi nataka nikiwa mkubwa niwe na nyumba fulani. Pamoja kwamba anakaa kwenye umaskini, mimi siwezi kuwa katika nyumba hii kama hii ya kimaskini, hapana, nikiwa mkubwa. Ina maana akishasema vile tayari ubongo wake ameshaulisha kitu ambacho anasema mimi ninaweza nikaja nikafanya, ameshakikataa. Unaona? Na kwa mfano kuna misemo mingine anaweza kukwambia bwana wewe ng'ombe wa maskini hazai. Mtoto anaweza kashangaa akakwambia bwana mimi hapana. Mimi nikiwa mkubwa nitakuwa tofauti, mimi nitakuwa tajiri, mimi siwezi kuwa maskini kama wewe baba au kama mama. Wapo watu wengine wanasema namna hiyo.
Au sio? Au jogoo la shamba haliwiki mjini.
Au jogoo la shamba liwiki mjini, akakwambia hapana mimi nitawika tu. Bado mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo ameshaikataa ile hali tangu yuko mtoto. Kwa hiyo huyo mtoto mara nyingi ana chance kubwa sana ya kuweza kuja kufanikiwa katika maisha.
Okay.
Lakini wale ambao wanakuwa alafu wanachokuwa wanaambiwa wanakubali kidogo inakuwa na matatizo sana. Sasa mtu kama yule anaweza kuja kubadilika namna gani? Mtu kama yule anaweza akaja akabadilika baadaye.
Okay.
Kama anaweza kutokea akaenda kwenye mazingira yako tofauti.
Halafu kuna mtu labda akawa na watu fulani ambao wana mafanikio, wamekaa nao muda mrefu, wakawa wanajaribu kumwelekeza vitu gani vya kufanya, naye akawa anaiga. Kuna uwezekano kidogo ambao anaweza kuja akaja kubadilika. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kumsaidia, kuna program ziko, program maalum ambazo unakaa na yule mtu, unajaribu kuangalia hasasa mtazamo wake hasi ni nini. Ukishaugundua basi unamtengenezea program ya kuweza kumsaidia kuweza kubadilisha ile mtazamo wake wa hasi.
Okay.
Yeah. Lakini kitu kingine pia, kama itatokea yule mtu mwenyewe akaja akagundua, halafu baadaye akaamua kwamba sasa mimi nahitaji kubadilika.
Kubadilika mimi mwenyewe.
Ehe, nahitaji kubadilika, nahitaji sasa kuanza mwenyewe tu akasema sasa kila ninapo Umaskini basi.
Umaskini basi. Shida basi.
Ehe. Na ninapotaka sasa tuseme ninapowaza hivi kinatokea kitu fulani, nikiwaza hivi inabidi nisiwaze hivi, niwaze kitofauti. Kwa hiyo yule mtu anapoanza kuwaza kitofauti kwa muda mrefu, kwa hiyo ile vitu ambavyo vilikuwa tayari vimesha kwenye ubongo tayari vinaanza pia kubadilika.
Kubadilika.
Lakini mara nyingi sana ni kazi kidogo, hilo ni kazi kubwa kidogo. Ni kazi kubwa na watu wengi huwa wanawashinda.
Okay.
Kwa upande wetu sisi tumekuwa tukifanya kama nilikuwa nakwambia, tunafanya program ya kuweza kuwasaidia watu kuweza kugundua kwanza huo mtazamo wake na kujaribu kubadilisha mtazamo wake uwe mtazamo ambao utamsaidia kuleta mafanikio. Hiyo program inachukua siku 20, siku mpaka 90 anakuwa imeweza kumsaidia.
Okay, sawa sawa. Ndugu mtazamaji unayetazama kipindi hiki cha Amka na Badilika, hii ni TBC1. Katika studio tunaye Bwana Felix Maganjila ambaye ni mwezeshaji lakini vile vile ni mshauri elekezi katika biashara ndogo ndogo na biashara za kati. Yuko na mwenyeji wako wa kila siku Bwana Sanctus Abdul Salim Msimbe, au unaweza ukaniita Superman. Kumbuka kwamba kama utahitaji DVD za kipindi hiki, bila shaka unaweza ukawasiliana.